Itane debu base jalat kab kagarwaso debu base witi.
Tuko na Wezesha Vijana program ambaye tuna partner na Isiolo County Government, Safaricom Foundation, Catholic Diocese of Isiolo, na tunasaidia vijana waweze kupata ujuzi. Leo ni siku ya wale ambao wanaishi na ulemavu na niko na wale ambao wamefaidika na hiyo program ya ujuzi ama skills development. Mara mingi wale ambao wanaishi na ulemavu wanasahaulika, wanafichwa nyumbani, hawapati masomo ambayo inafaa, social services zile ambazo zinafaa hawapati, hawapati access to health facilities, kwa sababu changamoto kubwa ni sisi kama jamii tunakuwa block. Mara mingi tunasema serikali, tunasema mambo mengine, lakini wale ambao wanachangia sisi kama walemavu kutopata huduma na usaidizi ambaye tunafaa ni sisi wenyewe. Sisi kama jamii hatuwezi endelea ikiwa kuna wale ambao tunafungia nje, ikiwa kuna wale ambao hatutembei nao, social development progress inakuwa sio sustainable. Tumeintroduce kitu inaitwa TVET Mashinani. TVET Mashinani ni mobile vocational skills training. Tuna partner na Nyeri National Polytechnic, tunapatia vijana na jamii ambao wanaishi na ulemavu nafasi ya kusoma kwa manyata yao. Tunawapatia mafunzo, tunawapatia tools ya kuweza kuanza naye biashara baada ya masomo.
And report it. You can take those numbers, it's free. You can report dhulma ya kijinsia. And we know that people with disabilities majorly face GBVs in our community. So we are here to help you to get justice in each and every sectors within our society. Whether you need the services from the health department, be it hospital, be it in administrative, we also have the police gender desk where we also train them. So we'll be able to help you through the referral pathways.
Ili iweze kusaidia walemavu. Najua department ya gender tuko na policy nyingi sana. Tuko na policy ya gender, tuko na policy ya FGM, tuko na policy zingine, lakini tunataka hii ya disability isimame ili tuweze kutenga pesa ambayo itasaidia watu ambao wako na disability. Alafu kuna Bera machine ambayo Abdi aliongea kuhusu. Niseme pia hiyo mashini tunafuatilia, tumejua pale ambapo imefika, na kama serikali tunawahakikishia tutahakikisha hiyo mashine imeanza kufanya kazi ili watu ambao wako na shida ya kusikia waweze kusaidika. Pia kama county government tumeweza kuwaive. Ukienda kufanyiwa assessment na registration katika ofisi yetu, siku hizi tumepeana circular ambayo ukienda kufanyiwa assessment huko ni free.
Leo nimefurahia sherehe yetu ya Persons with Disability ambao ni sherehe ya dunia nzima, huwa unafanyika Disemba tarehe 3. Na kusema kweli tumefurahia sana kwa sababu tumepata organization ambaye imesaidiana na county na ikaweza kufanyika kwa njia iliyo bora kabisa. Na ndio mara ya kwanza hii sherehe kuungwa mkono na NGOs. Tumehusisha watu zaidi ya 200 ambao kuna wale hawawezi fika, wako nyumbani, si ati hawa tu ndio pekee, lakini watu walikuja hapa ni zaidi ya 200 ambao walihudhuria hiyo sherehe, na wametoka kitengo tofauti tofauti na umbile tofauti tofauti ambaye differently able. Agenda ambayo tumeongelea sana ni kuhusu ujira wa kazi kwa walemavu, mambo ya hospitali na assessment. Assessment ndio inakuwa shida sana kwa walemavu, na ndio tunasema warejistiwe wote. Na kusema kweli, tangu wiki mbili iliyopita county government wakishirikiana na EPDK na wengine Wameweza kwenda eneo kama ya Merti, Oldonyiro kuwezesha kuregister watu ambao hawajaregister. Kwa hivyo hata wakati huu wa sherehe ya leo tuko na watu kama Plan International, World Vision, tuko na CRS, Caritas na National Council, County Government. Tumeshirikiana sana. Policy inatoka, policy itoke ikiwa PWD iko peke yake, sio kushikanisha women, youth, people with disability. Hiyo inaona imeingisha, imewafinya sana, imefinya na walemavu wamefichika.